Yo rafiki yangu, mambo vipi? Nilikuwa natamani utazame video hii mwanzo mpaka mwisho. Na imani kabisa nina ubuyu kama ubuyu wa Alikiba. Ambavyo watu wengi walikuwa wameusubiria ubuyu wa Alikiba ni ubuyu gani? Na imani kabisa kwa wale ambao wameshatembelea YouTube account ya Alikiba wameshaweza kuushuhudia ubuyu ambao alikuwa anawaahidi watu wengi kuja kuumwaga. Nadhani sasa hivi singeli sasa imepitishwa kwamba ndio muziki wetu ambao tunatakiwa tupambanie ili uweze kwenda kimataifa kabisa. Lakini pia mimi nilikuwa na jambo langu hapa, au nilikuwa na ubuyu wangu hapa ambao umenikaba vibaya mno, yani umenikaba vibaya mno. Hapa ni siwezi kuendelea kuvumilia kukaa nao. Ni kwamba kwa wale ambao wamefika hatua ya kuezeka kwenye majumba yao, popote pale ulipo Dar es Salaam, nikwambie kwamba hautakiwi tena kuwezeka na mabati ya kawaida, kwa sababu kigae kimeshuka bei, lakini ubora ni ule ule. Kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Sasa hivi bei ni kitonga, weteleza na kigae, utakuja kunishukuru baadaye, au sio bana? Lakini pia kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki, na imani kabisa umeshuhudia kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu, kwamba Alikiba atafanya singeli au hatofanya, atafanya au hatofanya. Lakini sasa jambo limekuwa hadharani kabisa kwamba Alikiba ameweza kuwakilisha vyema kabisa kwenye mziki wa singeli, ambao ni mziki ambao ulikuwa unachukuliwa wa watu wahuni fulani na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi ni muziki ambao unafanywa na kila mtu. Diamond alishawahi kufanya, Alikiba amefanya, kina Professor J wamefanya. Sasa wewe ni nani? Hata wewe kijana ambaye uko mtaani kabisa, ndani ndani kabisa, ulikuwa unahofia labda kufanya singeli, labda ni mziki wa kihuni, labda ni mziki ambao sio biashara kivile, amini kwamba sasa hivi ndio muziki pendwa hapa Tanzania, na pia watu wanaopambania uweze kwenda zaidi, kama sisi tunavyopambania kwamba kila mtu aweze kuwezeka na kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Na kuhusiana na kigae, nakwambiaje, chukua namba zinazopita hapa kwenye tangazo ili uweze kuishi nazo. Lakini pia kama wale ambao wanakuwa bado wanajitafuta, sijui wanawaza, sijui ramani nitatoa wapi. Sasa swala la ramani limalize hapa Avade Ramani, utakuwa umetisha sana. Mi yangu ni hayo, tuendelee kula ubuyu wa Alikiba. Unaweza ukatembelea kwenye YouTube account yake pia uweze kuangalia, then unaweza ukalinganisha kama tulivyozoea Bongo kulinganisha. Unaweza ukamchukua mpinzani wake tena ukasikiliza singeli yake ambayo aliwahi kuifanya, ukachukua na Alikiba, then uangalie Alikiba tunamweka namba ngapi. Lakini tusimlinganishe sana na wa vijana wa singeli, kina Dulla Makabila, kina Meja Kunta, labda kina nani au dogo alioibuka sasa hivi hapa, kina Sergeant na huyu mwenzake, tusimlinganishe nao. Tumwache mzee wa watu, ametuachia ubuyu hiyo hapo, tuendelee kuvibe nayo, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa, thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Ciao.